Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
Jicho huwa kitabu Allah Taala, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza, wa sunnatu rasulihi, na sunna za mtume wake, ndio jambo ambalo linakubaliwa. Akatoa hoja fa in tanaza'tum fi shay'in, kwa sababu Mwenyezi Mungu akwambieni ndugu Waislamu, mnakapozozana katika jambo, faruduhu ila Allah, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu wa rasuli, na mjumbe. Fahadhihi al-ayatu, aya hii, fahadhihi al-aya, aya hii wanahauhu, na mfano wake, tadullu, inaonyesha waziwazi, ablagha dalalati, upeo wa dalili, watufidu a'dhamu faidati, na jambo lenye faida zaidi, anna almarjaa, jambo lenye kurejewa, maa alikhtilafi, watu wanapokhtalifiana pamoja na ikhtilafu za watu, wa hukumu Allahi wa rasulihi, ni hukumu ya mtume na mjumbe wake, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake.
Shekhe, kwanza unaombwa hicho kitabu utoe jina lake, alafu baadaye
Hiyo nimetoa mwanzo Fiqhu Sunna ya Sheikh Said Sabiqi, volume ya kwanza, sahifa ya 307.
inshallah. Sawa sawa. Halafu unakujulisha kwamba kwa mujibu wa wakati bado dakika zako 4.
Inshallah zitamtosha hizo. Walam yaj'alillahu, wala hajajalia Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, li ahadin, kwa mtu yoyote, min al-ibadi, katika waja wake wote ulimwenguni. Wa in ablagha fil ilmi, ingawa amefika katika ilmu, a'la mablagh, upeo wote aujuawe au upeo wote wanaomjua wanachuoni wenzake au wanavyojulikana watu, vyovyote alivyofika. Wa jamaa minhu ma la yajma'u ghairu, na amekusanya yote ambayo hayajakusanywa na yoyote, yeye akakusanya kila kitu, kakusanya kila kitu, au amefikia huko. An yakula Said Sabiq anasema kwamba hata awe na elimu namna gani, awe na rai namna gani, awe kakusanya namna gani, atakuwa haruhusiwi kutoa jambo ila liwe na dalili katika kitabu hiki, wala sunnati, wala haruhusiwi kutoa hoja kama kutumia sunna za Mtume. Wa kitabu huna, na maana ya kitabu huna Alquranu Karim, ni Qur'an tukufu, wa sunnati huwa sunnati, hiya sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni sunna za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Akaendelea kusema Sheikh Said Sabiq, wal mujtahidu, na kuhusu mtu aliyejitahidi hatumpingi huyu kwa sababu naye kafanya kazi katika dini. Wa in jaati rukhsatu, ingawa imekuja kwake rukhsa lahu, kuhusu yeye, bila amali bila aini, kwa kutumia rai zake, inda adami dalili, iwapo atakosa dalili, fala rukhsatu li ghairihi, hapana ruhusa kwa wengine, an ya'khudha bidhalika rai, kuchukua. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Bado jamani, wanakumbushwa wanawake walio kule nyuma kwamba wanaume kwanza, wanaume wote wakae kitako, alafu na wao wanawake wasikaribie katika kundi la wanaume, wasichanganyike. Tunaendelea.
Ndugu zangu Waislamu, sasa tunaingia katika mada ya hitima. Tunaingia katika mada ya hitima, jambo ambalo limezoewa sana katika nchi zetu, kwa sababu ndani yake mna kila kitu, hata mpunga umo. Sasa mimi swali hili leo hasa toka hapo nilipoanza huwaegemezea maulamai, lakini naamini sote ni wafuasi wa Imamu Shafi. Sasa mchangiaji ajitayarishe kugombana na Shafi bana kumtoa makosa huyu Imamu Shafi, kwa sababu sitaki niseme lolote leo hapa, nataka niseme alosema Imamu Shafi tu juu ya khitma. Kwa hivyo jitayarishe kumsikia huyo imamu ambaye unasema wewe wamfuata na hutaki kumfariki. Kwa hivyo kama twampenda itabidi tumfuate, na kama hatumfuati basi leo itabidi tutoke katika madhehebu ya Imam Shafi tutafuta madhehebu mengine. Haya, suala la hitima tutamuachia mwalimu wetu Imam Shafi radhiyallahu anhu atujibie. Kwa hiyo tega sikio ndugu Waislamu, ingawa nimekataza na lakini kwa shaliandika ndugu zangu sameheni, usikilize majibu yake juu ya suala hilo. Wa dalilu al-Imami Shafi'i wa muwafiqihi Na dalilu ya Imamu Shafi na waliomkubali, qaulullahi ta'ala, ni neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Najmi, katika suratu Najmi aya ya 39, haithu qala tabaraka wa ta'ala, wakati aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa an laisa lilinsani illa ma saa. Imam Shafi kaichukua aya hiyo na imeelezwa kisa hicho katika Sahihu Muslim mujalladul awwal safha 90, afasiri na kwamba mtu hatapata ila yale aliyoyafanya. Ikiwa kheri atalipwa kheri na ikiwa shari atalipwa shari. Imamu Ibn Kathiri kwa aya hiyo amefasiri haya yafuatayo, amesema yaqulu fi tafsirihi, anasema katika tafsiri yake, kama la yuhmalu alaihi wizru ghairihi, kama vile ambavyo habebeshwi mtu juu yake madhambi ya mwingine, kadhalika na vile vile la yahasulu minal ajri, hapati miongoni mwa malipo illa ma kasaba huwa linafsihi, illa yale aliyoyachuma katika nafsi zake. Ndugu Waislamu, nazitafsiri hapa kwa lugha, ingawa namba ni mtu wa lugha, lakini hujui huko Maka nilikuwa nikishinda Masjidil Haram nikisikiza fiqh hivyo na kadhalika. Huko nilipochukua lugha, subject zangu zote takriban nusu ni za dini ya Kiislamu, fiqh na kila kitu, lakini hujui tarakul hali na kuachia kama ilivyo. Tayib, safha tutafasiri mujallad wa 3 safha 278 utapata tafsiri hiyo vizuri ilivyofasiriwa. Ama kwa upande wa hadithi amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathatin illa min sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Iko kwenye Sahihi Muslim safha 185 juzuu ya 11. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuye radhi, anna hakika Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, qal, amesema idha mata al-insanu, atakapokufa mwanadamu, qataa amaluhu, hukatika amali zake zote, illa min thalathatin, isipokuwa mambo matatu tu, illa min sadaqatin, isipokuwa ni sadaqatin tena jariyatin, yenye kuendelea, sio sadaka bisheti, yenye kuendelea, jaria, minjara yajri, minjara yajri, au ilmin, au elimu, yuntafau bihi, kasomesha watu hapa, elimu inawafaa watu, basi wale watakaotekeleza elimu ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa thawabu, kwa sababu kuna hadithi inaeleza hivyo. Au waladin salihin, au mtoto mwema, yad'u lahu, anamuombea mtoto mwema, anamuombea dua. Sikiliza uzuri, hayo mambo yote si yangu mie, ya Imam Shafi. Anaendelea kwenye Sahihi Muslim, leo sikikamati sasa hivi nasoma tu, utakwenda fanya reference wewe nyumbani kwa sababu wakati hatuna. Wa amma qira'atul qur'ana, wa amma qira'atul qur'ani, qira'a masdar. Wa amma qira'atul qur'ani, ama kumsomea maiti Qur'ani, waja'alu thawabiha, na kuzijalia thawabu zake, lilmayiti, zimfikie maiti, wa salatu anhu, na kumsalia katika huyo maiti, salatu anhu kama Allahumma salli sibi 11, au sala pengine kaacha sala, wanahauhuma, na mfano wa hivyo. Famadhhabu Shafi'i, kwa madhehebu ya Imamu Shafi, wal jamhuru ulamai, na wanawavyoni wengi, la talhaqu, katumia te kwa sababu ni qiraa muannath wa ta'u, talhaqu yani muannath vile vile, bali na maana tunatumia nahwu, lakini takuwa hivyo. Kwa hiyo la talhaqu, hakimfikii almayita maiti. Hadithi hii iko kwenye Sahihi Muslim juzuu ya 11 safha 85 mujalladi wa 6. Maelezo hayo kayathibitisha Sheikh Al-Amini mwenye kitabu maarufu kwa Waislamu wote wa Afrika Mashariki kinachoitwa Hidayatul Atfali, sahifa ya 43, mlango unaosema ma yanfa'ul mayiti. Qal, amesema huko ndipinga kisoma hiki upesi upesi, nisije kama nasoma karatasi kingine kidogo tu kama hujafungua upesi upesi.
Tunamkubali sote, tunasomeshea watoto wetu mlango alioweka ma yanfa'ul mayiti, mambo yanayomfaa maiti. Yeye anasema idha mata ibnu adam, atakapokufa mwanadamu qata amaluhu, katika mali zake, fala yanfa'uhu, wala hafaliwi huyo min amali nasi, miongoni mwa amali wanazozifanya watu, si wa duai, isipokuwa dua. Mtamjadili halafu baadaye, si mimi lahu, isipokuwa dua kumwombea, watasadduqi anhu, na kumtolea sadaka. Anasema wa amma qira'atul qur'ani lahu, ama kumsomea Qur'ani huyo maiti, wajitimau nasi, na kukusanyika watu, lidhalika, kwa jambo hilo, thalathati ayami, muda wa masiku matatu, fil masajidi, msikitini, kama vile tunavyofanya siku tatu zile, hitima tatu, siku tatu. Asema fadhalika, basi jambo hilo lam yafaluhu Rasulullahi, hakulifanya jambo hilo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, rehema na amani ziwe juu yake, wala sahaba wa mtume hakufanya min baadihi, baada yake. Wa amma jitimau ahli almayiti, ama kukusanyika pamoja watu wa maiti, fi mahali wahidi, katika pahali pamoja, liyaksudahumul muazuna, ili wawakusudie wale wenye kuwataasi, wasanuuhum tuama, na kutengeza kwao chakula, linasi, kwa ajili ya watu. Fabid'atun qabiha, ile ni bidaa mbaya sana, qabiha. Tena sema wa yaharumu, na ni haramu hasa, atikhadhu taami, kuchukua chakula, linnisai, kwa wanawake, fil buyuti, kuchukua chakula majumbani, wajitimauhunna, na kukusanyika pamoja, fi ayamil maatami, katika siku za matanga, thalatha, nyie mnaokao matanga, nyie wanawake hasa na wanaume. Ala kulli hali, sirefushe wakati, mwakatazwa. Wakadhalika, na vile vile, yaharumul bukau, ni haramu kulia, birafi sauti, kwa kunyanyua sauti. Kwa hivyo Imamu Shafi na majamhuri ulamai wanatuambia kwamba hitima haifai. Si asemaye ni Yusufu Hamza, hasha lillahi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Hiyo hadithi sikuifahamu namba
Ndio sasa hivi
185 ilikuwa Sahihi Bukhari, nisikia umetaja namba ngapi? Sahifa ngapi?
kwenye hii hitima
Kuhusu khitma
Sahihu Muslim
kabla yake.
kabla yake, hiyo ndio ya kwanza ya mjadala awwal safha 90.
Alas.
Halafu kuna nyingine kwani ngoja. Kuna safwa tafasiri mjadala wa 3.
Yes.
Sasa sawa Asante sana, jazakumullahu barakallahu fikum.
Yes. Endelea.
Tunaendelea jamani, tayari sasa wakati wa mjadala kuchangia hoja iliyotolewa na Bwana Yusuf. Kwa hivyo tunaanza upande wa kulia.
Wabarakatuh. Ndugu Waislamu, jina langu mimi naitwa Amu Saidi Hamadi na Kaheki Mtambile, na nimesoma humu msikitini kwa mashehe wa humu, sikusoma chuo maalum. Kuhusu usomaji wa hitima juu ya maiti, nitasema chap chap, maana muda hatuna. Asema Sheikh, wayanbaghi lidhairi alqubur an yakthura lahu fi hali ziyaratihi iyahu min alistighfari waddua wa tarahumi alayhi wa yaqra'u ma tayassara min alquran wa yahdi thawabahu ilayhi. Asema Shekhe, yahitajia kwa mwenye kwenda kutembelea makaburi, kakusudia kwenda kuzuru makaburi, an yakthura lahu fi hali ziyaratihi, akusudie katika wakati wa kwenda kuwatembelea yao hao min alistighfar, yani awatakie msamaha, wa duai na waombe dua, wa tarahum na warehemu alayhi yao, wa yaqra'u ma tayassara min alquran, tena asome anachoweza katika Qur'an bikadri takati, kiasi cha ukomo wake, wayahdihi thawabahu ilayhi, wayahdi thawabahu ilayhi, awapelekee thawabu za Qur'ani ile kwa wale wa maiti wale. An Abi Umar, imepokewa hadithi na kuna Abi Umar qala, akasema jana Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Nasaihi Dania ukurasa wa 60 ya Sahihi, ukurasa wa 60. Waqila waqala wa an Abi Umar waqila waqala, qala, amesema kana Nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume idha faragha min dafnihi almayyiti, akimaliza tu kuwazika kumzika mtu, wakafa alayhi, akisimama, wakala akasema istaghfiru li akhikum, yani mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, mumtakie dua ya kuthibiti ya kauli ya kujibu atakapoulizwa na malaika. Fa innahu alana, kwamba yeye wakati huu hali tulionao, yusalu, anaulizwa. Rawahu Abu Dauda, imepokewa hadithi hii na bwana Abu Daud, Riyadh as-Salihin, kurasa 347. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i katika huu ukurasa huo, yustahabu an yuqraa indahu, ni sunna kusoma baada ya kushazikwa mtu shay'un min al-Qur'an, wa in khatamu al-Qur'ana kullahu kana hasana. Asema ni sunna mtu akishazikwa watu kusoma Qur'an, na kama watahitimisha hikma nzima kusoma hikma nzuri ni bora. Naam. Qala Shafi'i wa yustahabu an yuqra'a indahu shay'un min al-Qur'an wa in khatamu al-Qur'ana kullahu kana hasana. Dhahir Riyadh as-Salihin ukurasa wa 347.
Kitabu gani hicho?
Kasema Imam Shafi ni sunna an kusoma Qur'ani, yustahabu an yuqra'a indahu, ni sunna kusoma mbele ya kabri pale akishazikwa mtu shay'un kitu min al-Qur'an, wa in khatamu al-Qur'ana kullahu kana hasana. Kadhalika hapo hapo katika nasaihi, baada ya kuleta mlango mzima asema babu sadaqatu anil mayyit wa du'a lahu. Mlango huu unatubainisha kutoa sadaka kwa ajili ya maiti na kumtakia dua. Hapo Sheikh hakueleza maneno yote, lakini kaleta aya. Qala Allah Ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Al-aya hii ni aya ya Qur'an, na pale alisoma hii kwa kubaliwa wale watu muhajirina wengine wale waliokuja jihad washakufa, na akaleta Sheikh aya kama hii Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba kuwatakia msamaha watu. Je, hiyo itakuwa ni kosa? Akasema aya 10 sura Al-Hashr. Maana Aisha radhiallahu anha, imetokana hadithi na Bibi Aisha radhiallahu Mwenyezi Mungu amwendee. Qala Muhammad bin Ahmad, asema sami'tu Ahmad bin Hanbal yaqul idha, asema Imam Muhammad, idha dakhaltu al-maqabira, mtakapoingia ndani ya makaburi, na faqra dhalika li ahli al-maqabir fa innahu yasilu ilaiha, kwamba zile thawabu zinamfikiria yule maiti. Asema Imam Muhammad, idha dakhaltu al-maqabira, Mansur bin Abdul Hafiz wanaitwa kufanya hapo, mtakapoingia ndani ya makaburi, faqra'u bi fathati al-kitab, somani surat al-Fatiha wal ikhlas na ikhlas wal mawdhatayn na kul a'udhu mbili vile, wajalu thawaba dhalika li ahli maqabir, mkitake thawabu za kusoma vile ziwendee watu wale watu waliokushazikwa, fa innahu yasilu ilayhi, inafikiria. Falikhtiyaru, asema kauli bora, an yaqula alqari, aseme yule msomaji baada firaghihi, baada ya kumaliza kwake, Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu ila fulani. Arshad al-Ibad, ukurasa wa 33. Halafu hapa shekhe namshukuru sana, katoa aya hapa, anasema Mwenyezi Mungu alisema wa an laysa al-insanu lil-insani wa an laysa lil-insani illa ma sa'a, kwamba hatulipwi mwanadamu ila jambo alilofanya. Wamekwenda wanachuoni ijmaa, watu wengine wasema dhalika batilu, hiyo tafsiri hiyo kuchukulia sema ni batil min wujuhi kathirati, kwa njia nyingi. Asema ahaduha, njia ya kwanza, anna al-insana, hakika mwanadamu yantafa biduai ghairihi, anapata thawabu na kulipwa, atapata manufaa kwa dua ya mtu mwingine. Wa huwa intifau biamali, anapata manufaa pasikuwa na amali yake kwa kutoa dua lighairihi na wengine. Thaniha, ya pili, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume yashfa li ahli almawaqif fi lhisabi, atawaombea watu waliosimamishwa katika uwanja wa hesabu. Lile hakulifanya yeye mtu, Unatoka uombezi kwa mtu mwingine cha pili. Thumma, kisha jambo la tatu, thumma inna ahla aljanna, hakika ya watu wa peponi, yadkhuluna fil janna, wataingia katika pepo kwa kuombewa dua na Mtume kwamba sasa umefika watu na waingie peponi. Thalith, jambo la tatu, thalithuha ahlul kabair, watu wenye madhambi makubwa
Sheikh Amur, kwa mujibu wa wakati bado dakika zako 4.
wataombewa. Wa athalithu ahlul kabair, katika watu wenye madhambi khaira kati bimahdhi rahmati, Mwenyezi Mungu atawatoa watu katika moto basi na amali yoyote kwa utakasiko wa rehema zake, kwa Mungu hana rehema. Wa hadha intifau bighairi amalihi, na haya ni maslahi yanayopata mtu pasipo na amali yake. Sadisuha anna aulada almu'minina, watoto wa Kiislamu, yadkhuluna aljannata biamali abaihim, wataingia peponi kwa amali za baba zao. Sabiuha, ya saba, qala taala, amesema Mwenyezi Mungu fi qissati alghulamaini wa kana abuhuma salihan, wale watoto wawili katika sura Al-Kahfi, baba yao alikuwa ni mtu mwema, wale walipata maslahi kwa baba zao na mama zao tu. Thaminuha, sita nane, anna almayit maiti yashfau bisadaka anhu, kupata manufaa kwa sadaka inayotolewa yeye, wa bil'atqi, na kuacha huru, ukakusudia sababu zile zimfike maiti. Binasri wa sunnati al-ijma'i wal ijma'i. Tasiuha, ya tisa, anna alhajja, hakika ya hija, almafrudha, ya fardhi, yasqutu anil mayiti, inaanguka inapondoka kwa maiti, bihaji waliyihi, kwa kuhijiwa ni mtu ni wali wake, anu kutoka na yeye, binafsi sunna. Ashiruha, ya kumi, anna alhajja almandhura, hakika ya hija ya nadhiri, au sauma almandhura, au fungo ya nadhiri, yasqutu anil mayiti bihaji waliyihi, inapomoka kwa maiti inatuka kwa kuenda kuhijiwa na mtu mwingine, binafsi sunnati. Wa huwa iktifau biamali ghairi, yote haya mtu anapata maslahi kwa amali za watu wengine, si zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Swali kurasa 100.
Rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana kwamba mchangiaji mwenzetu ndugu yetu kajitahidi kumpinga Imamu Shafii, kwa sababu kauli aliyoizungumza Sheikh Yusuf kazungumza maneno ya Imamu Shafii na jumhuri ulama. Kwa hivyo kwanza namshukuru kwa kumkataa Imamu Shafii kauli yake na jumhuri ulama. Halafu anasema kuzuru makaburi, katoa katika istishhadi zake kwamba kuzuru makaburi, Mtume alikuwa anawaamrisha watu wakazuru makaburi, kwa hivyo unaweza ukasoma na Qur'an. Tunajibu hivi, kuzuru makaburi kuna ushahidi wake wa hadithi. Moja wapo na hadithi inayosema, kwa sababu kwa bahati mbaya sikunakili hadithi, lakini naikumbukia tu kama hadithi inasema, ndio inasema kuntum nahaitukum an ziyarati al-qubur fazuruha. Anasema nilikuwa nakataza kuzuru makaburi, zuruni. Huu ni ushahidi wa makaburi tu, usichukue ushahidi wa mahali kwingine ukapeleka kwingine. Kwa hivyo makaburi sisi hatujazungumza wala hatuna wasiwasi na Mtume anaruhusu kuzuru makaburi. Haya, katika istishhadi zake ametoa istishhadi ya aya inayosema istaghfiru li akhikum, yani hadithi Mtume alikuwa akishazika anaambia watu, hii hadithi ndio ile maelezo yake mwanzo. Mtume alikuwa akishazika anawaambia watu, anakaa kitambo hivi, alikuwa anaambia watu sasa muombeeni dua mwenzenu, anaulizwa, nikumbuka kwa lafudhi kama hiyo. Sasa istaghfiru li akhikum, tunajibu kusoma khitima na dua vitu tofauti, na ziko hadithi nyingi na aya nyingi zinazothibitisha kuomba dua inafaa. Kwa hivyo usichanganye, tunaomba tusichanganye. Tunazungumza kusoma khitima na sio kuomba dua. Kuomba dua inakubalika kwa sababu sisi tumezipitia katika istishhadi za aya na hadithi. Kwa hivyo ni vitu tofauti. Mambo mengine huzichanganya, huwezi kuchanganya kokoto na mchele kwa sababu unapika mseto hata. Mchele uchanganye na maharage kune. Haya. Kwa hivyo kuna swali lingine nasema kusoma Qurani ni bora.
Hizi ni katika stishhadi zake alikuwa anazitoa yeye kwamba kuna maimamu anasema kusoma Qur'ani ni bora, akiwemo Imamu Shafii. Tunakujibu, Imamu Shafii ana kauli nyingi, au tunaweza kusema ana kauli pengine hazipungui mbili kwa uchache, baadhi ya masala, sio masala yote. Sasa Sheikh Yusuf aliyesoma ni kauli ya Imamu Shafii inayosema haijuzu kwa istishhadi ya aya inayosema alaysa lilinsanu illa ma saa. Halafu akachukua ushahidi unaosema idha mata binu adam mpaka mwisho wa hadithi. Hizi ni istishhadi za Imamu Shafii anazoeleza matanga hayafai kwa kauli hii. Sisi tunasema hivi, kama wewe unatumia kauli hiyo aliyosema Imam Shafii hivyo, sijui kama imesihi au vipi, tuseme imesihi. Tupe ushahidi wa aya au hadithi aliyotumia katika kauli hiyo ili tulinganishe na huku. Hakuna, tuache. Imam Shafii anasema ikithibiti kauli ya Mtume inapingana na hoja zangu, iwacheni. Tushatoa ushahidi wa aya na hadithi, huko tutoleeni nako huko. Hakuna huko ndio yenye nguvu. Haya. Nyingine ikasema Shafii kasema ni bora kusoma Qur'ani. Tunamwambia si bora, pamoja na kwamba ni Shafii, kwa sababu kuna ushahidi wa aya na hadithi kwamba hasomei Qur'ani maiti, yani khitma. Sasa akisema ni bora, tunamwambia tupe ushahidi au tutang'ang'ania kwa si bora mpaka hizi istishhadi zetu zivunjwe. Tuvunjieni istishhadi zetu ndio tutasema na sisi ni bora, si hivyo si bora wala haifai. Haya, anasema kuna aya, akatoa aya akasema aya kwa kifupi sikuandika toka mwanzo, lakini nimechukua hii pande kuonyesha kwamba akasoma aya kweli. Anasema rabbana rabbana ighfir lana, yani aya inaanzia huko kwamba inazungumzia watu ambao walikuwepo kabla yetu. Tunamwambia hii aya inazungumzia maudhui ya dua, sio kusoma Qur'ani. Usikutie aya inazungumzia maudhui ya somo ukasema na swala ndio hivyo hivyo. Usikutie aya inazungumzia maudhui ya kuzika ukasema inazungumzia maudhui ya kula. Ni mambo tofauti, tusichanganye. Aya inazungumzia dua kwamba inafaa kuwasomea dua, hitima na dua vitu tofauti. Na ndio maana Imam Shafii akasema hakubali yeye kwamba inamfikia maiti. Tupewe ushahidi huu, sio hii aya hii hapa ilipotumiwa si mahala pake. Kila nasi ina mahala pake. Watu wa sunna ndio hivyo. Anasema Imam Ahmad, anasema vile vile unaweza ukasoma, tutajibu Imam Ahmad kama nilivyokushajibu kwa Imam Shafi'i, ndio hivyo, haifai mpaka tupewe ushahidi, sio kusema tu, kwa sababu kila mtu anasema hapa inafaa, huyo akasema inafaa, huyo akasema haifai. Je, tufuate? Tunasema kwamba kinachozungumzwa katika elimu ya Kiislamu kiwe na hoja. Imam Shafi'i anasema hivi katika usul fiqh, kitabu chake cha usul fiqh kinachoonyesha miongozo ya fiqh. Tunaambiwa tunakwenda nje hatukusoma fiqh, lakini nagusia tena kwa ufupi, fiqh inasomwa kwa upana, ni si kwa madhehebu moja. Kwa taarifa, si madhehebu moja, inasomwa kwa upana kwa madhehebu yote ulimwenguni. Kwa hivyo Imam Shafi'i anasema hivi katika usul fiqh, anasema al-fiqhu ilmu bima'rifati al-ahkam ash-shar'iyya biadillatiha tafsiliya. Fiqh ni ilmu, yani kufahamu hukumu za kisheria za Kiislamu kwa dalili zake kwa upana, kwa uwazi zaidi. Kwa hivyo tusilete hapa kitabu chasema hivi, kitabu chasema hivi, tupe dalili, hiyo ndio fiqh. Ukitwambia hivyo, hiyo si fiqh, hiyo taklidi. Hebu rejea katika Majumui juzu ya kwanza, umwangalie mnayo ikasema nini fiqh na nini taklidi. Tunataka fiqh, hatutaki taklidi. Kwa hivyo tupe hoja za aya na hadithi mpaka uzipindue hizo. Anasema iliyo bora, na nyingine anasema iliyo bora aseme Mola emfikishie thawabu kwa fulani. Yani mtu akisoma Qur'ani hitima ile na kuzuru kaburi aseme Mola mfikishie thawabu hizi za Qur'ani. Tunamwambia kwanza hili tamko hili kwamba ufanye hivyo, tupe hoja. Tunachukua kauli ya Imamu Shafi'i, kwa sababu sikujua kama litengenezwa swala la kifiqh au la usul fiqh katika kitabu chake Ar-Risala kwamba al-fiqhu ilmu bimaarifati ahkami shar'iyya biadillatiha tafsiliya. Tupe dalili kwamba ukisema hivyo itakubalika, pamoja na kuivunja zile dalili za Shafi'i mwanzo alizozieleza Sheikh Yusuf. Anasema tafsiri ya aya ni halali. Tafsiri ya aya ni halali, anasema si halali. Ile tafsiri alieleza Sheikh Yusuf kwamba mwanadamu hanufai kwa kufanya, anasema si halali. Tunajibu hivi, kuna maraji tafsiri, marejeo ya mwanzo ya tafsiri Qur'an wenyewe.
Aya iliyotuambia tafsiri hii sivyo. Wanachuoni wanatuambia hivyo. Rejea hata katika bahati nzuri hata sawa inatueleza. Lakini hakueleza kwa upana, rejea.